Of course we are satisfied because we are qualified for the semi-final. The FA Cup is one of our target, and like I said to the player, I want to see Simba in one final this year and to win the final. So we have another step to play, but we are in a good way. We have played a very good match today, and we control the match. We play very well, very well, and we score 3 times. So it was a little bit complicated, just 3 days after the match against Kaizer Chiefs. But like I say every time, I have with me a very, very committed player, and believe me, each time I told like this, but I'm very proud, very proud of their work, of their commitment, and I hope that we can reach our two target this year.
Yes, tumepata kushuhudia tayari tunazo timu takribani 4 ambazo zitaelekea katika hatua ya nusu fainali. Tulikuwa tuna timu 8 ambazo zilitinga hatua ya robo fainali na timu hizo basi 4 zimeweza kutolewa, zimebaki 4 and then zitatolewa 2 na zitabaki 2 na hatimaye tutampata mshindi. Timu 8 ambazo zilifika hatua ya robo fainali, nikukumbushe tu kwa haraka haraka, ilikuwa ni Simba, Yanga, Azam, Biashara, Namungo, Mwadui, Rhino Rangers pamoja na Azam. Lakini Biashara United ilikipiga dhidi ya Namungo na akamtoa kwa goli 2-0. Lakini tukapata kushuhudia mchezo uliochezwa na Yanga pamoja na Mwadui, Yanga akimpiga Mwadui magoli 2-0. Alkadhalika tumepata kushuhudia mchezo wa Azam pamoja na Rhino Rangers, Rhino Rangers akitolewa kule Tabora na Azam kwa goli 3-1. Lakini pia Simba Sport Club pamoja na Dodoma Jiji wakipata basi ushindi wa goli 3-0 wakimtoa Dodoma Jiji kwa goli 3-0. Hivyo basi timu ambazo zimeweza kutoka ilikuwa ni Namungo, Mwadui, Rhino Rangers pamoja na Dodoma Jiji. Lakini pia timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya nusu fainali ni Biashara United, Yanga, Simba pamoja na Azam. Kutokana na the way wamecheza basi Simba pamoja na Yanga haziwezi kukutana katika hatua ya nusu fainali. Pasi na hapo basi ni wao wenyewe kuweza kujitahidi katika timu ambazo wamepangwa nazo kufanya vizuri kufika hatua ya fainali. Wana uwezekano wa asilimia kubwa kuweza kukutana katika hatua ya nusu ya fainali. Nikukumbushe tu kwamba nusu fainali za Azam Sports Federation Cup zitapigwa kati ya Juni 24, 28, 2021, ambapo basi Biashara United atamkaribisha Yanga katika hatua ya nusu fainali. Simba Sport Club atamkaribisha Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Hivyo basi endapo tu Biashara United akapoteza mchezo dhidi ya Yanga na Azam akapoteza dhidi ya Simba, Yanga na Simba wataenda kukutana katika hatua ya fainali. Lakini kama Biashara atamtoa Yanga na Azam akamtoa Simba, basi fainali hizi zitakuwa ni kati ya Biashara pamoja na Azam FC. Ni wakati tu wa muda. Lakini pia Biashara akifanikiwa kumtoa Yanga akifanikiwa kumtoa Biashara na Azam akafanikiwa kumtoa Simba, Azam na Yanga zitakutana katika hatua ya fainali. Lakini pia endapo Biashara akafanikiwa kumtoa Yanga na Azam na Simba akafanikiwa kumtoa Azam, basi Simba atakutana na Biashara hatua ya fainali. Ni wakati wa muda tu basi tuweze kushuhudia kwamba ni nani na nani ataenda kukipiga fainali. Nusu fainali Biashara na Yanga, Simba na Azam. Mchezo ambao uko mbele basi katika Azam Sports Federation Cup, kwa upande wa Simba Sport Club wanaenda kukipiga dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao ni mgumu, ni mchezo ambao utakuwa na amsha amsha nyingi. Nikukumbushe tu kwamba Azam pia wana matumaini ya kombe hili peke yake. Biashara nao wana matumaini ya kombe hili. Nikukumbushe tu vilabu hivi vilivyofika hatua ya nusu fainali katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya kwanza ni ya Simba, ya pili ni ya Yanga, ya tatu ni Azam na ya nne ni ya Biashara United. Hivyo basi zile timu bora nne zilizo pale kileleni zimefanikiwa kufika hatua ya nusu fainali. Na ukizingatia kombe hili ni kubwa, hivyo basi lazima mchezo iwe migumu kwa upande wao. Hapo hiyo ni baada ya kukamilika kwa robo fainali. Mechi za nusu fainali basi zitapigwa kati ya tarehe hiyo 24 hadi 28. Biashara atakipiga na Yanga Na mchezo huo basi utapigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, lakini Simba na Azam mchezo huo utachezewa katika uwanja wa Maji Maji Songea. Nikukumbushe tu ujue location za mchezo huo. Biashara na Yanga watakutana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, lakini Simba na Azam watakutana katika uwanja wa Majimaji kule Songea. Nimeona nikusogezee hiyo kwa fainali kwa manufaa yako. Je, fainali unahisi ni nani na nani ataenda? Bashiri na uniambie hapo chini katika comment section kwamba nani na nani wataenda katika hatua ya fainali. Ni Biashara na Azam, ni Yanga na Simba, ni Azam na Yanga, ni Biashara na Simba, ni Biashara na Azam ama ni Yanga na Simba? Yote kwa yote majibu unaweza kadropisha hapo chini katika comment section. Sports Lady Rehema Hamisi nilikuwa nasimamia habari kamili.